Kosa karo na mi nikapata bahati, nikapata mtu wa kunisaidia, na venye akaniuliza kama naweza enda shule, na mi nikamwambia nitaenda.
Rebecca ni mmoja wa wasichana waliofaidika kupitia chuo hiki cha wasichana. Alimaliza darasa la 8 mwaka 2013 na akakosa karo ya kuendelea na masomo yake. Ila miaka 8 baadaye akadhaminiwa na muumini mmoja kwenye chuo hiki kilichojengwa kwa udhamini wa muungano wa wanawake waumini wa kanisa la ABC.
Penye nimetoka na pale niko mbali sana.
Kanisa iliona ni heri ifungue shule ya wasichana peke yake kwa sababu wasichana wengine walikuwa wanafanya mitihani, wakikosa kuendelea mbele wanaenda wanaandikwa kama maid kulea watoto, na sasa wakaona ni heri wafungue ili wasichana wakikosa kuendelea mbele, wakishindwa na masomo ya juu, wao wakijifunza kazi ya mikono.
Ni mojawapo ya miradi inayofadhiliwa na wanawake chini ya uongozi wa kiongozi wa kitaifa wa masuala ya wanawake katika kanisa la ABC, kiongozi Canon Mary Nzioki.
Na hata wengine wanaandikwa kama walimu, wengine wamefanya kazi mingi wakaandikwa kwa company na wanaendelea na wanasaidia wazazi sana na wanajisaidia wenyewe. And then badala ya kuolewa mapema, mtu anajisimamia na hiyo kazi yake.
Chuo hiki kilianzishwa mnamo mwaka 83 na wanawake waumini wa kanisa wanazidi kudhamini wanafunzi ambao wanalipa shilingi 8,000 pekee kila muhula, huku wakidhaminiwa malazi na chakula.
Na kwa sababu tunataka kuwasaidia na tunataka kila mmoja afikie hii masomo, pesa zimewekwa kidogo na ndizo zinawafanya wengi sana waingie wale hawakuwa wanaweza kusoma.
Wanafunzi wanaamini kwamba kuwepo kwao hapa kumewaepusha na ndoa za mapema, kwani wengi waliofika darasa la 8 walitarajiwa kuolewa iwapo hawangeendelea na masomo, ila wanapata muda wa kukomaza akili na kujinufaisha kwa taaluma hii.
Taasisi hii ya wasichana ilikusudiwa kutoa nafasi kwa wasichana wasioweza kuendeleza masomo yao kwa sababu moja au nyingine, kupata fursa ya kupata mafunzo ya ushonaji ili kujiendeleza kimaisha. Damaris Kitavi, Undugu TV.